Mazuri.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Appreciate the Lord.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Inua mikono mitakatifu mbele za Bwana. Mshukuru Bwana kwa uaminifu wake. Mshukuru Bwana kwa utukufu wake. Mshukuru Bwana kwa kibali chake katika jina la Yesu. Father, we thank you. Thank you for your goodness and your mercies upon our lives. We have seen your faithfulness. We have seen your goodness upon our lives. Oh, shakayanda rababo, reka rababoyanda. Tunakupa utukufu wote Bwana, tunakupa sifa zote, tunakuinulia mikono yetu juu tukisema wastahili, wastahili Bwana, wastahili Mungu ishie milele. Pokea utukufu wote, pokea sifa zote, uhimidiwe milele katika jina la Yesu. Father, we give you praise. Father, we honor you. We thank you for who you are.
Yes.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Pigia Bwana makofi mazuri.
Amen.
Give the Lord a mighty hand clap. Hallelujah, hallelujah.
Amen. Amen.
We give God all the praise.
Yes.
We give God all the honor for his goodness and love upon our lives.
Yes. Amen.
Ambia jirani, Mungu amekupenda.
Mungu amekupenda.
Yeah. Najua kuna wakati watu wanasahau, unaanza kuhesabu ma issues ambazo zimekuzunguka.
Yes.
But because God has given you life today, ameona unastahili kuwa mmoja wa walio hai leo.
Yes. Yes.
Give God a mighty hand clap.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
We give you praise. We give you honor.
Amen.
We adore you, Jesus.
Amen.
This week I was in Kisumu and I came last night.
Amen.
And as I was coming, nilikuwa ninasoma news.
Yes.
Wale watu walikufa jana. And there was a particular lady, hakuwa mgonjwa. She just didn't wake up in the morning. Hallelujah.
Amen.
So kama uko na mavitu nyingi, 1,000 reasons why you should not worship God, then I'm giving you 1,000 reasons why you should worship God.
Yes. Amen.
Huyo mama hakuwa mgonjwa, but she didn't just wake up.
Yes.
Unadhani nini ilifanyika? Give God all the praise and give God all the honor.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yeah, I'm so blessed in the house of God kwa neema na kibali ambacho Mungu ametupatia.
Yes. Amen. Yes.
Nitachukua muda mchache kushare the word of God.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
I will take just a few minutes and share the word of God, na hili neno litatuletea ukombozi.
Yes. Yes. Amen.
Nilikuwa nimetangaza ukombozi wa familia.
Yes.
Nilikuwa nimetangaza ukombozi wa familia.
Wa familia. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na tutaingia kwa neno katika jina la Yesu.
Amen.
Hebu inua mkono wako tu uombe. Nataka uinue mkono wako uombe. Mwambie Mungu, kutana na maisha yangu. Kutana na maisha yangu. Kutana na maisha yangu. Kutana na maisha yangu. Mwambie Bwana. Pray in the name of Jesus. It is only when God locates you that he brings solution to your case. It's only when God locates you, analeta jibu katika maisha yako, analeta majibu katika hatima yako, analeta majibu katika familia yako. Father, we give you praise as we surrender to you. Surrender to God. Mwambie Bwana, locate me, O God. Locate my case. Locate me. I need you. I need you. I need you. Mwambie Bwana, I need you. It is good to be vulnerable before God. Mbele za Bwana hauendi kwa kujifanya. You speak your mind na unamwambia Mungu, I am coming out of these battles.
Yes.
I am coming out of these issues. I am coming out of these problems in the name of Jesus. Hallelujah. Father, we give you praise and we honor you.
Yes.
In Jesus' name. Let's read the book of Luke, chapter 21.
Amen.
Yeah, from 16.
Nanyi mtasalitiwa na wazazi wenu na ndugu zenu
Hey.
na jamaa zenu na rafiki zenu, nao watawafisha baadhi yenu, Nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, walakini hautapotea hata unywele mmoja wa vichwa vyenu.
Amen.
Nanyi kwa subira yenu mtaziponya nafsi zenu.
Bwana asifiwe.
Amen.
May God bless his word in the name of Jesus. Quickly we go to Psalms 55.
Amen. Yes.
Psalms 55.
Yes.
Mstari wa 21.
Kinywa chake ni laini kuliko siagi, bali moyo wake ni vita. Maneno yake ni mororo kuliko mafuta, bali hayo ni panga wazi.
Yes. His speech was smooth as butter, yet war was in his heart. His words were softer than oil, yet they were drawn swords. Mungu akalibariki neno lake katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo nataka tuangalie somo la ukombozi wa familia.
Yes.
Na nimekuwa nikihubiri kuhusu ukombozi wa familia.
Yes.
Lakini leo nataka nilete personal. Bwana asifiwe.
Amen.
Vile vita vya kifamilia vinaweza zikasumbua maisha ya mtu binafsi.
Yes. Amen.
Battles in the family line, vile zinaweza zikasumbua mtu binafsi. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka kwanza ujue hivi, kuna shida ambazo ni universal, hakuna mtu anaweza ziruka, na kuna mambo ambayo kwa hii dunia hayapeanwi kirahisi, lazima upiganie.
Yes. Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kama wewe ni mkubwa, hata kama wewe ni mdogo, kuna vitu katika maisha lazima upiganie ndio uweze kuzipata.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Na hivyo ndivyo dunia imepangwa.
Yes.
Lakini kuna watu wakipigania wanapata kwa urahisi, na kuna wengine wakipigania hawawezi wakapata kwa urahisi.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Maisha yao inakuwa ni vita.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kuna wakati unakuwa sehemu ambayo hukuwa na vita, lakini unapatana na vita.
Yes.
Na ndio hapa anasema maneno yao ni nyororo kama mafuta, lakini wamejaa vita.
Amen. Yes. Yes.
Ati maneno yao ni mazuri, lakini kumbe panga zimetolewa.
Zimetolewa.
Panga hazitolewi mahali hakuna vita, lakini nasikia maneno hayapelekani na the actions.
Yes. Yes.
Unakuta kuna mtu kwa season yako, uko kwa season ya vita, unapigwa, unaonewa.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kwingine hata hujui.
Yes.
Hizi zinatokana sana sana na battles in the family line.
Amen.
Unakuta wewe hukuchokoza, lakini umechokozwa.
Yes. Amen.
Umekuta wewe hukuwa umeenda kwa vita, lakini umepata vita.
Yes. Yes.
Kuna mjamaa mmoja alirudi kwa mama yake, Jeremiah 15 verse 10.
Yes.
Hebu soma haraka huyo mjamaa.
Jeremiah 15 verse 10.
Ehe.
Ole wangu mama yangu,
Ole wangu mama yangu, ni mtu amerudi kwa mama yake.
kwa kuwa umenizaa mtu wa kuteta
Umenizaa mtu wa kuteta
na mtu wa kushindana na dunia yote.
na mtu wa kushindana. Anataka kusema everywhere I go there is strife, there is problem. Everywhere I go kuna vita. Ehe.
Mimi sikukopesha kwa riba,
Sijakopesha kwa riba,
wala watu hawakunikopesha kwa riba,
wala watu hawakunikopesha kwa riba.
lakini kila mmoja wao hunilaani.
Hunilaani. Yaani huyu mtu anapigwa kila mahali.
Yes.
Ndio anasema mama amerudi kijijini, niambie shida yangu ni nini? Kwa sababu ninapigwa, ninapigwa, yaani hakuna mahali ninafaulu kirahisi. Na anaongeza anasema sijakopesha mtu. Unajua unaweza kopesha ukienda kudai upigwe. Na halafu anasema na sijakopesha mtu na sijakopeshwa, sina deni ya mtu, lakini watu kila mmoja wao hunilaani.
Yes. Yes.
Kuna watu wanatembea kila wakati unasikia uko na rejection.
Yes. Mm.
Kuna vita katika maisha yako, there is rejection.
Yes.
Nataka uelewe, kuna vitu nataka uelewe.
Yes.
There is something in you that the enemy wants to take away.
Yes. Amen.
Kuna vitu zinakuanga ndani mwetu, shetani anashindana na sisi, anataka kuzichukua.
Yes. Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah, kuna kitu. Na alafu hii dunia is not a playground.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
It is a hot battlefield.
Amen.
It is a hot battlefield.
Battlefield.
Ndio huyu anasema sijakopa, sijakopesha, lakini napigwa.
Yes.
Na hapa ndio nataka uelewe hii dunia, it is not a playground.
Yes.
Sio ground ya mchezo, it is a battlefield.
Yes.
Lazima upambane, na ndio Biblia inasema since the days of John the Baptist, the kingdom suffered violence and the violence shall take it by force.
Yes. Yes. Amen.
Kuna mambo utayachukua kwa nguvu, hautapewa.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimewaambia hata wale wafanyabiashara, hakuna mtu atakuletea vitu akwambie we chukua, faida yako ni hii nini. You strive, unapigana mpaka mambo inaeleweka.
Amen. Yes. Amen.
Vitu hazipeanwi hivi kwa mikono, you have to fight.
Yes. Amen. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
And in the battle of life you cannot be neutral.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
You cannot be neutral.
Yes.
Kuna watu wako hapo wanasema mimi sitakagi hiyo mambo mingi. Nyinyi watu mnaokoka sana, sitaki kuokoka sana na sitaki kukua kwa dunia.
Yes. Yes.
There is no middle ground.
Amen.
Kama ni kwa hii dunia, either uingie ama ukae nje.
Yes. Yes. Amen.
Two things.
Yes.
Upende usipende, you have to declare where you belong.
Yes. Yes. Amen.
Kama wewe ni wa Mungu, usimame kwa Mungu.
Amen.
Kama wewe ni wa pande ile ingine, usimame huko.
Amen.
Ukienda kwa dunia, watu wa dunia wengi wanajijua, anajua hakuna kufaulu kama sijajua mimi nimeitanishwa na nini.
Yes. Yes.
Na ndio unapata wengi wanajua yule yuko kwa Mungu anajua mtu yule sugu, najua mganga sugu mahali fulani, anajua.
Yes. Yes. Mm. Yes.
Wewe usijaribiwe kuona watu wakiongea polepole ufikirie watu wote ni Yesu.
Yes.
Kuna wengine wanajua mahali wanaendea.
Amen.
Kwa hii dunia hakuna neutral. Kama umeingia kwa Mungu ni uingie na usimame.
Amen.
Na sana haswa wokovu wa saa hii si kama wokovu wa zamani.
Yes. Amen.
Zamani kuna miaka hakukuwa kunajulikana kuna uganga, kuna nguvu za giza.
Yes. Yes.
Saa hii hizo nguvu za giza sio zenyewe zinakuta watu, ni watu wameziendea.
Yes.
Watu wameendea, wameleta.
Yes.
Wewe unasema kwangu mimi siamini hiyo maneno. Tafadhali, shida si wewe, jirani.
Amen.
Jirani ameamini na ameleta, ziko hapo.
Amen. Mm.
Kwa hivyo ukienda kuingia kwa mlango yako, ameshaambiwa na mganga wake, mwaga hiyo kitu hapo.
Yes.
Sasa wewe ndio unakuja unapita juu yake.
Yes.
Ameshaambiwa, ameshajua. Na Wakristo siku hizi hawataki kuomba. You don't want to pray and you think the other part. Hawaombi, wao wanafanya vitu zao.
Yes.
In this world there is no middle ground.
Amen.
Either uko ndani ama uko nje.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah. You either fight or perish.
Yes.
Kuna watu hata wanakupangia kifo. Kuna watu wanapanga uishe.
Yes.
Kuna watu wanapanga maziko yako. Wewe unatembea, wengine wanasema let them die.
Yes.
Wacha huyo mtu akufe. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi katika maisha yangu, I am one person who never believed ati mtu anaweza nipangia vibaya.
Yes.
Mimi ni mmoja wa wale walikuwa wameamini mtu hawezi akanipangia vibaya.
Yes.
Lakini unapoendelea kukomaa, ndio nilikuja kugundua meno meupe sio moyo.
Mweupe.
Ha? Yeah, meno meupe nilikuja kugundua sio moyo mweupe.
Mweupe.
Mungu akanisaidia, I have to go deeper.
Amen.
Nikiona meno meupe niangalie deeper.
Yes.
Huyo mtu vile anacheka, ni kucheka anacheka ama ni mimi anafunika macho?
Yes. Yes.
Takutana na watu watakufunika macho na smile.
Mm.
Unafikiri Yesu mwenyewe, si Yesu alikuwa anajua?
Yes.
Wakati Judas alikuja akamhug na akamkiss, unafikiri Yesu hakujua hiyo kiss ilikuwa ya nini?
Alijua, alitambua.
Si ilikuwa ya kusalitiwa?
Yes.
Yeah. It was a kiss that was supposed to betray him.
Yes.
And it betrayed him. Lakini alikuwa anajua.
Yes.
Na akasema vizuri sana. Yule mwenye tutachukua mkate pamoja, we are eating from the same plate.
Yes.
We are dining together. Huyo ndio atanisaliti. Na hata saa hii mtu akitaka kukupiga, mtu wa mbali hawezi akakupiga.
Yes.
Tapigwa tu na wale wako karibu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
The biggest weapon adui anatumia kupiga watu Ni kitu kinaitwa discouragement and ignorance.
Yes.
Ambie jirani, discouragement and ignorance.
Discouragement and ignorance.
Hizo ndizo weapons zile adui anatumia kupinga watu.
Yes.
For him to penetrate you, for him to put you down, anahitaji uwe na hizi vitu mbili.
Yes.
Number one, ukipigana sana unachoka, unakuwa discouraged.
Yes. Yes.
Number two, wewe unakuwa ni wale ignorant. I don't care. Mi sijali hizo maneno mnaongeaga, I don't care. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah, ambie jirani you should care.
You should care.
Lazima you should care.
Amen.
Angalia, nimewaambia sana. Angalia even kwenu, patterns zenu zile ziko kwa familia.
Yes.
Sasa Mungu amekuinua, umefika mahali fulani.
Yes.
Ni vizuri uangalie chini wale umeacha wamefika wapi, wale walikuwa mbele yako, wale walikuwa ni mababa zako, walifaulu mpaka kiasi gani?
Yes.
Ukiona mahali walifika, ujue mahali walizimiwa, na wewe utajaribiwa. Ile mapepo tu iliwapiga itajaribu na wewe kukupiga.
Yes.
Ile maroho iliwateremusha, hata wewe itajaribu kuteremusha.
Amen.
Lazima uelewe.
Amen.
Mimi niliangalia familia yetu, nikaona mahali walifika, na nikasema I will make this place my platform.
Yes. Yes.
Vita yangu itaanzia wapi?
Hapa.
Hapa.
Amen.
Itaanzia hapa, kwa sababu hapa ndio walisimamishwa, hapa ndio walikwamishwa, na mimi yangu itaanzia hapo ndio niweze kuendelea.
Amen. Yes. Amen. Amen. Amen.
Kuna watu wengi wamezimwa, mahali ulikuwa ufike uendelee, unakuta hapa ndio limit.
Yes. Yes.
Adui akisikia unaenda kupata 100,000, unaona ile vita inainuka hata hujawahi ona.
Yes.
I remember a lady came and she was working in a popular TV station.
Yes. Yes.
She came from a popular TV station.
Yes.
Ananiambia ninafanya kazi kwa hii TV station ndio kubwa nimewahi fanyia kazi.
Yes.
Wamenipea kazi, nimekaa huko. Mwisho wa mwezi ikifika, anaenda anaulizwa, anaambiwa hakuna dokumenti zake huko. Wanapambana, wanapambana, mwisho wa siku wanawekewa pesa kwa simu, mshahara, wanasema watatengeneza. Mwisho wa mwezi ikifika tena hawajatengeneza. It went on for 3 months. Nikamwambia, give me history of your work.
Yes.
Akaniambia kila mahali nikifanya kazi, ikifika kulipwa lazima vita inainuka, lazima maswali mingi inainuka.
Yes. Yes. Yes.
Yaani wakati ulikuwa unafanya kazi, wakati unatumika hakuna swali, lakini wakati wa mshahara maswali inainuka,
Yes. Yes. Mm. Yes.
maswali inainuliwa.
Yes.
Wanasema ulikuwa hivi, nani alipewa hii, who brought you in, and they did everything kumleta ndani.
Yes.
Nikamwambia it is not their fault, it is the demon.
Yes.
Mapepo ile ilizuia watu wenu kufaulu na kuenda mbali, ndio sasa inapambana na wewe.
Yes. Yes.
Uko ndani lakini ni kama hauko ndani.
Yes.
Nikamwambia leo you have to denounce them.
Amen.
Inua mikono and you denounce them.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
And that was it.
Yes.
Kudenounce na kurudi na kuajiriwa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo maswali ikaisha na akaendelea na kufanya kazi yake.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu wengi mapepo inapenda kukutumia.
Yes.
Unatafuta mashamba, unatafuta wateja, wakati unawakutanisha biashara inakaa kama imeanguka.
Yes.
Ukirudi unasikia ilinunuliwa kitambo na wakamaliza.
Yes.
Yaani umetolewa hivyo. Praise be to God.
Amen.
Hii dunia, it is either you fight or you perish.
Yes. Amen.
Either upigane ushinde ama ushindwe. Alafu wewe ukichoka kupigana, adui hachoki.
Yes.
Ambia jirani, wewe utachoka lakini adui hachoki.
Wewe utachoka, lakini adui hachoki.
Adui hachoki, anaendelea kupigana.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
And the battle of life does not discriminate.
Yes.
Unaweza kuwa wewe ni mweupe, mweusi, umesoma, haujasoma.
Yes.
Unaweza kuwa wewe ni a man of great understanding, na unakuta vita bado inakupiga.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwanza hii vita ya damu, Haijali kama ulisoma.
Yes.
Unajua kuna vita ingine inafaa iheshimu hata madigrii.
Yes.
Unapata mtu ako na ma PhD, lakini ukimwangalia umeambiwa is a scholar, hauwezi ukaamini.
Mm.
There is a lady who came here. Akaniambia, tumekaa kwa ofisi, kaniambia vile unaniona apostle, unaweza kuamini mimi niko na masters in teaching.
Yes.
Mtu wa masters in teaching anafaa kuwa wapi?
Secondary or college.
Secondary or college. Sawa, she was still in primary school.
Yes.
She was still in primary. Akaniambia, you cannot believe I have masters in teaching. Wale tulisoma na wao ni watu wakubwa.
Yes.
Ni watu wakubwa, lakini mimi niko the same level. Mahali niliingilia niko the same level.
Yes.
Nikaanza kumfundisha juu ya patterns, foundational problems. Nikamwonyesha mahali umezaliwa, it can affect your future, what you are supposed to become. Unakuta how you are not becoming because of where you came from.
Yes.
And she was surprised. Akanipatia historia ya brother zake na sister zake, na akaniambia one thing amenote, hakuna mtu wao anatokaga kwa kijiji.
Yes. Yes.
They are masters holders, watu wamesoma, lakini kutoka kwa village huko kwao hakuna mtu anatoka.
Yes.
Brother yake akaniambia is a chief in the village.
Yes.
Mtu ambaye anafaa kuwa mkubwa in their profession, sasa amekuwa reduced, akafanywa chairman wa wapi? Wa village, chief kwa village. Na sio vibaya kukuwa chief, lakini it depends you are becoming a chief why?
No. Yes.
Nikamwambia hii ni wizi wa shetani, amewa control altars in the foundation of the family zinahakikisha hata mtaenda msome, lakini mtarudi wapi?
Yes. Hapa hapa.
Hapa. Unaona mtu anakuangalia hivi, ananiambia wale tulisoma na wao ni watu wakubwa, they are doing well in life, lakini angalia mimi mahali niko.
Yes. Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah. Hallelujah.
Amen.
Nataka uanze kujiangalia katika maisha yako.
Yes. Yes.
Uangalie even the patterns of your dreams, because ndoto zako zinaongea sana kuhusu vita zako katika maisha.
Yes.
Vita zako zinaonekana sana kupitia ndoto. Yeah, ndoto inakuwa ni battlefield.
Yes.
Kuna watu hata kulala anaogopa because akiingia kwa usingizi it's battlefield.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kuna watu wanasema nimeshindwa Nairobi, wacha niende Kisumu.
Yes.
Kabla haujaenda Kisumu, kwanza chunguza kama kile kinakupiga, is it a physical or a spiritual battle?
Yes.
Because if your battle is spiritual, hata ukienda America itakupata huko.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu wamehama miji.
Yes.
A man called me. Akaniambia, Apostle, I preach this message.
Yes.
Akaniambia umenigusa. Mimi nimehama nikifikiria mataifa ndio mabaya.
Yes.
Kaniambia vile alianzia Germany, akahama akahama.
Yes.
Right now he was telling me I'm in Canada, it is my 10th country. Nchi ya ngapi? Ya 10.
Kumi.
Amehama, amehama.
Yes.
Akakuja kugundua through the preaching that his problem is spiritual, not physical.
Yes. Amen.
America has no problem.
Yes.
Germany has no problem.
Yes.
All the countries, even Canada has no problem. The problem is him.
Yes.
He's being pursued. Zile nguvu za giza zinamkimbiza.
Yes.
Hazifuati Canada ama UK, zinafuata damu.
Amen.
Zinafuata mtu fulani.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na vita katika damu hazikui kwa age moja, ati lazima zigojee uzeeke, lazima zigojee ukue.
Asha. Yes.
They have affected all people and in all ages.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa ni vizuri kila mmoja wetu ujiulize, mimi ninapigana na nini?
Yes. Yes.
What am I fighting with? Or what am I fighting?
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
What am I fighting? Ni nini kinapigana na mimi?
Yes.
Na ni nini kinazuia maisha yangu?
Yes.
Watu wengi wamezuiliwa. Watu wengi wamezuiliwa na wako ignorant.
Yes. Yes.
You are not even asking yourself, what is fighting me?
Yes.
Because you should know.
Yes.
Maybe kuna watu wananipigia simu na watu hao wananifurahisha sana.
Yes.
Nimekuja kuwapenda because wameingia kwa warfare mpaka saa hii they know what they are fighting.
Yes. Yes. Amen.
Wanajua nini wanapigana nayo, wanajua nini kinawapinga.
Yes. Amen.
Kuna watu wamekaa hawajajua wanapigana na nini.
Yes. Yes.
Lazima utafute nini napigana na wewe.
Yes.
Ukienda kwa battlefield lazima utafute nani anakupiga, sio kurusha ngumi kwa hewa.
Yes. Yes.
Ask yourself, what am I fighting?
Yes.
Hii maombi nimeamuka usiku saa 6. Where am I directing them?
Yes.
Who am I fighting? Or what am I fighting?
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi niliangalia kwetu na Mungu akanionyesha. One night Mungu alinipatia dream.
Yes.
Nikaona kwa upande wa mama yangu the spirit that we are fighting.
Yes. Amen.
Nikaona pande ya mama yangu ile roho tunapigana nayo ni gani.
Yes.
Mungu akanionyesha.
Amen.
Upande wa baba yangu Mungu akanionyesha.
Yes.
Nikajua. Sasa sirushi ngumi kwa hewa.
Yes.
Wewe angalia, what are you fighting with? Why are you followed by failures? Vita. Watu wengine ni werevu sana, lakini mambo mazuri haikuji kwao.
Yes. Yes.
Wewe ni mwerevu, unafanya vizuri, lakini mambo mazuri hayakuji kwako.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni vizuri ujiulize, do we have a curse in this family ambayo inazuia mambo mazuri kukuja?
Yes.
Kuna watu vita ambazo uko nazo, they are designed to embarrass your destiny.
Yes.
Mtu amepangiwa kuletewa maaibu. Mtu amepangiwa kuletewa vita.
Yes.
Mtu amepangiwa kuletewa mambo mabaya.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni vizuri ujiulize, what am I fighting?
Yes.
Ni vita gani iko katika maisha yangu?
Yes.
What is fighting me? Bwana asifiwe.
Amen.
Ujiulize, nini napigana na mimi?
Yes.
Nini nazuia maisha yangu? Unaangalia kwa kazi. Who is fighting me? What is fighting me? A causeless curse, remember, we will never learn.
Yes. Amen.
Proverbs 26 verse 2. A causeless curse will never land.
Yes.
That is what the Bible says. A causeless curse will never land.
Amen.
Kama laana bila sababu haimpigi mtu, then kwa nini unapitia mapito haya?
Yes. Yes.
Kwa nini hii vita imekuzingira?
Yes.
Ni vizuri unajiuliza, why am I going through this?
Yes.
Kama laana bila sababu haimpigi mtu. Sasa hapo ndio unauliza, sababu ya mimi kupigwa na hii kitu ni nini?
Yes.
Sababu ni gani? Sababu ni nini? You start to investigate.
Amen.
You start to investigate.
Amen.
And when you start to investigate, unajua, ndio hata ukiamuka usiku, unaanza kutangaza.
Yes. Yes.
Wengine unapangiwa kufutwa kazi.
Yes.
Usiku wa saa 6 ukiamuka, you know what to pray.
Amen.
Ndio hapo unatangaza, unasema, hata kama nimepangiwa kufutwa kazi, lakini sitafutwa.
Yes.
I can only be favored.
Amen. Yes.
May favor locate me. May favor be with me.
Amen. Amen.
Anybody who is against me, may they fall in the name of Jesus.
Yes.
Unajitangazia. Lakini wengine unakuruhusu mpaka unafukuzwa kazi, na wewe ni mtu ameokoka, ni mtu anajua Mungu, ni mtu anaomba.
Yes. Yes. Yes.
Kuna vitu lazima ukatae.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna vitu lazima ukatae.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu wengine you are being bypassed.
Yes.
Promotion ikikuja, wale ulifundisha kazi wanakuwa promoted, wewe unawachwa hapo.
Yes. Yes.
These are battles.
Yes.
Na hizo ndio unafaa kuidentify. Umepitishwa mara mbili, unajiuliza, do I wait for the third time?
Yes.
Hapo ndio unasema, no, I draw the line here.
Yes.
I refuse to be bypassed.
Amen.
Na hata ukiamka kuomba, those are the things you pray for. Ndio unatangaza, unasema, I Refuse to be bypassed.
Amen. Amen.
I will not be bypassed.
Yes.
I will be elevated.
Amen.
I will be promoted in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Unakuwa umejua, this is my battle.
Yes. Amen.
Every time a good thing is about to happen to me, I am bypassed.
Yes. Yes.
Ukishaelewa hivyo, then kuna wakati unakuwa umejitayarisha.
Yes.
Wakubwa wanaweza fanya mikutano mara 4, but they will not bypass you again.
Yes. Amen.
Because you have known who you are and what you are in the kingdom.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hii vita inakusaidia kujielewa wewe ni nani.
Yes. Amen.
Na ukishajua watu wetu, hakuna msichana anakaa kwa marriage.
Yes. Mm.
Wakati utasikia kuna marriage, utakuwa umetengeneza njia, utakuwa umetengeneza compound, utakuwa umetengeneza mazingira, umepambana.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe ukijua kwenyu hakuna marriage na kijana sasa anajiandaa kukuja, lazima ukuwe mtu wa warfare.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna msichana walienda kwao, akapeleka kijana wa kumuoa, akapelekea mama yake.
Yes.
Mama yake alimuuliza, ate umesema nini? Huyu anataka kuoa nani? Wewe uolewe? Akaanza kuuliza hivyo mbele ya kijana, akaleta shida sana.
Yes.
Walipotoka hapo, kijana alienda, hajawahi rudi na hajawahi onekana.
Yes.
That was the end.
Yes.
Madhabahu ikaamuka, vita ikasimama, ile ndoa ikaharibiwa.
Yes.
Lazima ujiulize, nimepeleka huyu. Juzi tu nilikuwa naongea na yeye, nikamwambia, now you are telling me you have somebody.
Yes. Yes.
Now what happens now? Because you have to take him to your mother.
Yes.
Na ukimwambia hautaki kwenda kwa mama yako, atakuogopa. Si ukikuta msichana anakuambia don't talk to my mother, si hiyo ni red flag?
Yes.
Kabisa. Lazima ufanye ile inaitwa mulife.
Mm.
Run. You run. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukisikia msichana haongei na mama yake, si lazima ukimbie.
Yes.
Nikamwambia hii inahitaji uingie kwa maombi ile inaitwa fire prayers.
Amen.
Midnight hour.
Amen.
Unasimama unasema, najua kwetu wasichana hawajakuwa wakiolewa, lakini nitakuwa wa kwanza.
Yes. Yeah. Amen.
I will be married in the name of Jesus.
Yes.
Hata kama utafanya 2 hours like a madman.
Amen. Yes.
Unajua shida ya Wakristo wa kiroho, wanataka kukua wapole, lakini kuna wakati wa kukua mwenda wazimu kidogo.
Yes. Mwenda wazimu. Amen.
Unazunguka kama mwenda wazimu.
Yes.
Kama kwenu mko na nje compound, toka huko nje, zunguka ukisema I will get married.
Amen.
I will be the first one.
Yes.
Whatever curse was there, I am breaking it in the name of Jesus.
Amen.
Ukisemanga zile dhabihu alitoa wewe hujui, na wewe haukuhusika na hiyo, but you are breaking it in the name of Jesus.
Yes.
These are people who will change their destinies.
Amen.
Kuna hatima za watu utazibadilisha kwa nguvu.
Yes. Amen.
Yeah, unashika jamii, unasema wanaume huku mabibi hawakai.
Yes. E.
Sasa huyu niko na yeye, na yeye anataka kuenda, mwambie baby usiende sai.
Yes. Yes.
Let's pray for 3 months.
Amen.
Wewe ukiamua ni 3 months, toka nje, tafuta mahali. Na ukikosa mahali, enda kwa kichaka. Si kuna jango na huku,
Yes. E.
si kuna kuaga na kichaka, enda huko, pigia kelele huko.
Yes.
Kuna maombi ingine haitaki watu wale wapole.
Amen. Yes.
Kuna maombi mengine inataka ukiwa huko arboretum, kwa kichaka.
Yes. Amen.
You are dealing with the enemy in the name of Jesus.
Yes. Amen.
Una shout, unapiga kelele na unatangaza maneno.
Yes.
Zile madhabahu mpaka zinavunjika.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unavunja zile madhabahu, unavunja zile ngome, unatangaza I am changing the course of this family.
Yes. Yes.
Mahali kulitangazwa hakuna, natangaza kutakuwa.
Amen.
Walisema wasichana hawataolewa, sasa wataolewa.
Yes. Amen.
Walisema wanaume hawataweka mabibi, sasa tutaweka mabibi.
Yes. Amen.
Our family is changing
Amen.
in the name of Jesus.
Amen.
Wengine ni kunyang'anywa. Unafanya biashara, failure at the edge of breakthrough.
Yes.
Umevaa suti kila siku, lakini ukiulizwa what you have, hauoni.
Yes.
Hakuna mshahara. Failure at the edge of breakthrough.
Unanyang'anywa. Unahitaji tu kujifungia mahali.
Yes.
Unajifungia mahali. Fujo. Natoa fujo.
Yes.
2 hours. You change even the decision makers.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
You change even the decision makers.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You change. Unabadilisha.
Yes.
Unatangaza na unabadilisha.
Amen.
Usifanye urafiki na shida yako.
Yes.
Ati uambie hii shida nimekuwa nayo, imekuwa kwa familia. I saw my grandmother, I saw my mother, and now it is me.
Yes.
Sasa unakuwa uko na amani na hiyo shida. There are problems you have to refuse.
Amen.
There are problems you have to refuse them.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna vitu nasema I'm not making handshake with you.
Yes.
Kuna kijana mmoja alinipigia simu. He called me from America.
Yes.
Akaniambia shida ya kwao. Nikamwambia tuombe.
Yes.
Tukaomba. Tulipoomba usiku huo, he had a dream.
Yes.
And he had a dream ati nimempatia mafuta. Na hiyo mafuta ameenda kwa nyumba ya grandmother wake.
Yes.
Anazunguka ile nyumba akimwaga mafuta.
Yes.
And he could see the grandmother. Nyumba ya grandmother ya zamani. Anaona anaizunguka akimwaga mafuta. So he woke up ananiuliza, Apostle, niliona ulinipea mafuta, nilikuwa na mwaga nazunguka nyumba ya my grandmother.
Yes.
What is that? Nikamwambia hiyo ni deliverance ya familia.
Amen.
Because shida ile uko nayo haijaanza na wewe.
Yes.
Ilianza na nani? Grandmother.
Yes.
Wewe ni kubebwa, umebebwa.
Yes.
Umeingizwa kwa kitu. Umeingizwa kwa shida.
Yes.
Na hiyo shida umeingia ndani mwake, lazima deliverance ingeanza hapo.
Amen.
Lazima ingeanza kwa grandmothers, grandfathers.
Yes.
If you read the book of Romans chapter 11 from 16.
Tena malimbuko yakiwa matakatifu, kadhalika na donge lote, na shina likiwa takatifu,
Shina ikiwa takatifu, matawi nayo kadhalika.
matawi nayo kadhalika. Kadhalika. Lakini iwapo matawi mengine yamekatwa, na wewe mzeituni mwitu ulipandikizwa kati yao, ukawa mshirika wa shina la mzeituni wa unono wake, usijisifu juu ya matawi yale.
Usijisifu juu ya matawi yale,
Au ikiwa wajisifu,
au ikiwa wajisifu.
si wewe ulichukuae shina, bali ni shina likuchukualo wewe.
Boast not against the branches, but if thou boast, thou bearest not the root, but the root beareth thee.
Yes. Yes. You.
Unasikia Biblia inasema aje? Ikiwa shina ni mzuri na hata mti mzima ni the branches are good.
Mzuri.
If the root is good, even the branches.
Yes. Branches.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na hapa aliongea mambo ya grafting, vile kitu inaweza kuwa branch inatolewa hapa inakuja inapandwa kwa mti mwingine, how they graft.
Yes. Yes.
Anasema hata ukitolewa uwekwe kwa mti mwingine, usijisifu sababu wewe haujabeba mizizi.
Yes.
Mizizi ndio imekubeba.
Imekubeba.
Na ndio hapa nimewaambia lazima turudi kwa mizizi, tupambane na kile kinapambana na sisi from the root.
Amen. Yes. Amen.
From the root.
Amen.
Usijisifu, wewe haujabeba mizizi, mizizi ndio imekubeba.
Yes.
Ndio maana ukienda kwa hospitali unaulizwa kwenu kuna blood pressure, unasema my grandmother alikufa sukari, my grandfather, my mother, my nani.
Yes.
Hiyo anafanya spiritual DNA, anataka kujua muzizi, wale wamekubeba walikuwa namna gani, kwa sababu kama wamekubeba wakiwa na hiyo ugonjwa, inamaanisha kuna uwezekano
Yes. Yes. Amen. Yes. Yes.
hata ufanye nini, ubebe. Bwana asifiwe.
Amen.
That is physical DNA. Na hata spiritually, kama vile watu wanaweza sema na unafanana na baba yako.
Yes.
Even spiritually kuna vitu ziko ndani ya baba yako zinampinga na zinaweza zikakupinga hata wewe.
Yes. Yes.
Na kuna vitu zinamfavor na zinaweza zikakufavor wewe, because it's spiritual.
Yes. Yes. Amen.
Kila kitu ni spiritual.
No.
Si unaona ugonjwa wa sukari ni roho.
Yes.
Wanasema it's in the DNA.
Yes.
Ndio maana wanasema hii ni kitu ya damu. Sasa watu wako na ugonjwa ya damu kama hiyo, inafika season wanaanza sasa kukuintroduce kwa ugonjwa, na wanakuintroduce kwa ndoto, through the dream.
Yes. Yes.
Ndio unaona unakutana na mtu alikufa anakuhug, ama unaona mnakula pamoja, ama mnafanya kitu.
Yes.
They are trying to introduce the problems that removed them from the world.
Yes.
Wanajaribu kuzileta kwako.
Yes.
Lazima sasa ujue jinsi ya kuomba, na ndio nimekuambia kama kwako hauwezi piga kelele, tafuta arboretum, tafuta msitu.
Yes. Amen.
Si hata huko kwenu kuna Ngurunga?
Yes. Eh.
Sisi tumeenda Ngurunga mara mingi kuomba.
Yes.
Prayer Mountain, Katoroni. Mimi nilikuwa nashindanga Katoroni. Unatoka usiku unashinda huko ukipiga duru.
Yes.
Kuomba, kupiga duru huko. Kuna vitu unapambana nazo na lazima uelewe, what is my warfare now that I'm born again?
Yes. Yes.
I am a new creation.
Yes.
Lakini as a new creation kuna vitu zinakuzuia. What are they?
Yes.
Hizi vitu zinakuzuia ni vitu gani? Hii mambo ya damu. Biblia inasema Lamentations 5:7, mababa zetu walifanya dhambi, hawapo tena, tumebebeshwa maovu yao.
Yes.
Kuna mizigo, watu wameokoka wanaongea na lugha, lakini wamebebeshwa mizigo. Hiyo mizigo lazima tuikatae.
Amen.
Lazima tuikatae katika jina la Yesu.
Amen.
Lazima kuwe na mtu atakayefanya maamuzi kusimama na kuomba, alete ukombozi katika familia.
Yes. Amen.
Yeah. Mababu wengine walifanya vitu na wakakufa.
Yes.
Hawakujua ukweli. Wengine hata hawakuona hii Biblia, hawajajua Mungu wetu. Hata wakiwa kule wanashangaa, uko na Biblia, wachungaji wako, lakini hubadilishi ile pattern. Wao walifanya vile wanajua.
Yes.
It is your time, it is your season. Wewe ndio uko, ubadilishe hatima ya familia katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amen. Kuna madhabahu imefuata.
Yes.
Lazima hiyo madhabahu uamue vile utapambana nayo.
Amen.
Lazima uamue.
Yes.
Kuna watu wamefanya urafiki na shida. Hii shida inakujanga kila mwisho wa mwezi.
Eh.
Sasa unagojea, unajua kutoka new month mpaka mwisho wa mwezi nitakuwa sawa.
Yes.
Nagojea mwisho wa mwezi.
Yes.
Hizi siku hakuna shida. Kwa nini usiamuke upigane na hiyo kitu? Kwa nini usiamuke upigane na hiyo kitu? Yeah, useme nimekataa.
Yes.
Hii nimekataa. Mungu alinifundisha vizuri sana. Kuna vitu hauhitaji mambo mingi.
Yes.
Unahitaji kusema tu nimekataa.
Amen.
I reject this.
Yes.
I reject it.
Yes.
In the name of Jesus. It is a curse that has taken many. Ni shida imechukua watu wengi.
Yes.
Lakini mimi naikataa.
Amen.
Na unaikataa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna vitu unasema I reject this enemy in the mighty name of Jesus.
Yes. Amen.
And I am receiving a new beginning in my family in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Wewe ndio unafanya hayo maamuzi.
Amen.
Wewe ndio unafanya hayo maamuzi. Na kumbuka nimekuambia, in this world there is no in between.
Yes.
You have to declare where you are.
Yes. Amen.
Lazima utangaze uko pande gani na uko wapi.
Amen. Amen.
In this world there is no in between.
Yes.
Lazima utangaze uko wapi.
Amen.
Uko pande ya Mungu ama uko pande ya adui. Where are you? Watu wengi wanapenda kukua hapo katikati. He, nikiokoka sana nitakosa kazi, kwa sababu akiniita tukakunywa kapombe na tuende nini, nitawaambia nini? Unaona, unataka kukua. Ukikuja kwa wokovu umeokoka, ukienda kwa dunia hauna shida.
Yes.
Lazima kuwe na problem.
Amen.
Ambia jirani, that's a big problem.
That's a big problem.
Yeah. Kama umeamua, lazima uamue.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima uamue.
Yes.
Mimi nasema hivi, nimeona watu wengi wako in between na wameishia hapo in between.
Yes. Mm.
Shetani anakumalizia hapo in between.
Yes.
You have to make a decision.
Amen.
Kama niko ndani, niko ndani.
Yes. Amen.
Kama niko nje, niko nje.
Yes.
Lakini sio kukaa katikati.
Yes.
Na ukianza kukataa shetani, unamkataa Kwa sauti ya juu.
Amen.
Kuna watu hawakemei shetani, wanakemea kwa sauti ya chini. Asikasirike awakute. Haujajua ulimwengu wa roho una sheria.
Yes.
Sheria za roho, the enemy will always obey the name Jesus.
Amen.
Adui lazima atatii hili neno ambalo tulipewa, hili jina ambalo tulipewa na ni jina la Yesu.
Yes. Amen.
Shetani lazima atii. Lazima shetani atii.
Amen.
Nilifanya deliverance hapa.
Yes.
Hapa tu. Hiyo kipepo ikainuka. Ikaniambia mimi naitwa so and so. Mimi ndio napeanga wachungaji pesa. Kaniambia name your price.
Yes.
Si mmewahi sikia hiyo?
Yes.
Sema zile unataka nikupatie.
Yes. Yes.
Tuache kusumbuana. Bwana asifiwe.
Amen.
Na lile jina ilinipea.
Yes.
Lile jina ilinipea. Tulikuja na tukagugu na tukaona huyo mtu.
Amen.
Si tuliona huyo mtu?
Yes.
Yeah, alisema mimi siwezi nikaenda kwa wachungaji waniombe. I give them money.
Yes.
I give them money. I can't go to them. Na alikuwa ananiambia this is my name. I'm so and so. Ni spirit inaongea hapa.
Yes.
I am so and so. Kuja mahali fulani, hapo ndio napeana pesa.
Yes.
Nikaiambia basi utaondoka. Ikaniambia sawa, huyu kijana nitamuacha, lakini vitu zangu achana nazo.
Yes. Yes.
Na mimi nilikuwa napambana na vitu zao. Nilikuwa naomba nasema madhabahu yote mbaya ile hawa wanatumia yote ninaivunja, ninaiharibu yote katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Na vile nilikuwa ninaomba ile pepo mpaka ikapiga magoti, kasema nimepiga magoti, uachane na vitu zangu.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Kijana nimeacha vitu zangu, acha. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama ako na nguvu angesema vitu yake iwachwe.
Bwana.
Because there is power in the name of Jesus.
Amen.
Na hili jina linaleta ukombozi.
Amen.
Hili jina likitajwa, mapepo yote inainama.
Yes. Amen.
Nguvu zote za giza zinaachilia.
Amen.
Kuna watu wameogopa, haujajua. Mimi wakati nilianza hapa kufanya deliverance, I knew it is not me.
Yes. Yes.
It is that power and authority that is given to me.
Amen.
Kama hata pepo nilikuwa naiambia kama uko na shida na mimi, sio mimi, ni ye, ni Yesu.
Yes.
Yesu ndio uko na shida na yeye.
Yes.
It's not me.
Mm.
Sasa wewe unafanya urafiki na mapepo na nguvu za giza.
Yes.
Lazima sasa uanze kukataa katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Kuna vitu lazima uanze kukataa.
Amen.
Lazima uanze kukataa katika jina la Yesu ndio uweze kupokea uzima.
Amen. Amen.
Ndio uanze kupokea uzima.
Amen.
Ndio uanze kupokea utele.
Yes.
Kama ni magonjwa upokee uponyaji.
Amen.
Wacha kusema sisi kwetu tunasumbuliwa. No, it is minus you.
Mm. Amen.
Ya wale wote wanakuwa na hiyo ugonjwa, unasema minus me.
Yes.
Mimi siingii kwa hiyo sako yao.
Yes.
Mimi najitoa.
Amen.
Wote wako kwa hiyo kikapu, lakini mimi si yuko.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini mimi si yuko.
Mm.
Unasimama unasema no, I refuse to be there.
Yes. Yes.
I refuse. Na ikiwezekana, because it is in your generation, change.
Yes.
Change. Lete mabadiliko kwa familia mzima.
Amen. Amen.
Lete mabadiliko kwa nyumba mzima katika jina la Yesu.
Yes. Amen. Amen.
Leo ni siku ya ukombozi. Kuna mtu anakombolewa leo.
Yes. Amen.
Kuna mtu anatoka with a new song in this house.
Amen.
Hebu simama na miguu yako.
Amen. Yes.
Inua mikono yako juu. Anza kukiri Yesu. Start confessing Christ. Wacha mdomo wako ujae Yesu. Jesus who began a good work in you, he is faithful to accomplish what he began in you. He is faithful to accomplish. He will accomplish in the name of Jesus. Ile kazi ameanza ndani mwako itasimama na kufaulu katika jina la Yesu. Jesus, we thank you. Jesus, we exalt you. We honor you. We adore you. We thank you for who you are. We thank you for what you are doing. Asante kwa neema. Asante kwa kibali.
Asante kwa mwanzo mpya. Asante kwa ushindi katika jina la Yesu. Rekaboshita labaganda, rekarababoyanda, rekarababozaya. In the name of Jesus. Jina la Yesu liheshimiwe. Inua mikono yako juu. Rudia nyuma yangu. Bwana Yesu, mchana wa leo nimekataa shetani na kazi zake zote, madhabahu yote mbaya kinyume na maisha yangu, leo naikataa, leo naivunja, leo naiharibu katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, mchana wa leo nimekataa shetani na kazi zake zote, madhabahu yote mbaya kinyume na maisha, leo naiharibu katika jina la Yesu.
Nakomboa hatima yangu, nakomboa maisha yangu, nakomboa njia zangu, nakomboa baraka zangu katika jina la Yesu.
Nakomboa hatima yangu, nakomboa maisha yangu, nakomboa njia zangu, nakomboa baraka zangu katika jina la Yesu.
Sema, natangaza ukombozi wa hatima yangu, ukombozi wa maisha yangu katika jina la Yesu. Amen. Inua mikono, anza kujikabidhi kwa Bwana. Anza kujikabidhi kwa Bwana. Mwambie Bwana, rekaboshita labaganda, kerabaganda rababozaya, rekarababoyanda. Mwambie Bwana, leo ni siku njema, siku ambayo umeleta wokovu na ukombozi wa maisha yangu katika jina la Yesu. Rekarababoyanda. Let me have the anointing oil. In the mighty name of Jesus. Hey, Shakayanda, jiombee, jiombee katika jina la Yesu. Anza kumwambia Bwana, this is the day of my deliverance. This is the day of my new beginning. This is the day of my new beginning. In the name of Jesus. Reka boshita rabaganda, kerabaganda rababozaya, reka rababoyanda, reka rababoyanda. Kuja. Inua mikono. Sema asante Yesu kwa ukombozi na mwanzo mpya katika jina la Yesu. Nimevunja hii utawala, navunja nguvu za giza, navunja hii ngome, navunja huu utawala. Reka rababoyanda. Natangaza ukombozi, natangaza mwanzo mpya. I speak blessings over your life in the name of Jesus. Reka boshita rabaganda. Inua mikono, omba. Kuja Joki. Inua mikono. Kuja. Usisimamishe yeye kwa njia. Rudia nyuma yangu. Bwana Yesu, nimekataa shetani na kazi zake zote, madhabahu yote mbaya kinyume na maisha yangu, leo naivunja katika jina la Yesu. Unamaanisha umekataa na unavunja yote. Vunja, vunja, vunja yote, vunja yote, vunja yote in the name of Jesus. Vunja yote in the mighty name of Jesus. Leo ni siku ya ukombozi. Lekaboshita la bagana. Ukombozi, ukombozi katika maisha yako katika jina la Yesu. Vunja yote katika jina la Yesu. Rudia nyuma yangu. Bwana Yesu, nakataa shetani na kazi yake yote, madhabahu yote mbaya, leo naivunja, naiharibu katika jina la Yesu. Vunjika sasa. Every demonic activity be broken, be broken, be broken. Vunjika, vunjika in the name of Jesus. Rekaboshita la baganda. Achilia maisha yake, achilia maisha yake. Every demonic activity, I command you to die. I command you to die in the name of Jesus. You evil demon, your time is over. It is over. His time of deliverance is today. Kombolewa, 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 kombolewa. Ninatangaza ukombozi wako. Nira zikavunjike, uchawi ukaharibike, madhabahu mbaya ikaharibike katika jina la Yesu. Nguvu za giza zikaharibike, madhabahu yote mbaya ikasambaratike. Every demonic activity against your life, I command them to die. I command them to leave you. I command them to leave you. In the mighty name of Jesus. Leo ni siku ya ukombozi. I announce your freedom. I announce your favor. I announce your freedom. I announce your favor. I announce your freedom. I announce your favor. Jina la Yesu libarikiwe. Sema asante Yesu kwa ukombozi na mwanzo mpya katika jina la Yesu. Receive it in the name of Jesus. Shaka yanda rababo reka rababo yanda reka bosita labaganda. Leo ni siku ya ukombozi in the name of Jesus. The name of Jesus is a strong tower where the righteous run to and they are saved. The righteous run to and they are saved. Watakatifu wakikimbilia hili jina wanakombolewa. Ninakomboa hatima yako, nakomboa afya yako, nakomboa uzima wako, nakomboa maisha yako katika jina la Yesu. Natangaza ukombozi, natangaza kibali, natangaza mwanzo mpya katika jina la Yesu. Leka rababoyanda reka boshita labaganda Yesu riali reka boshita labaganda. Sema asante Yesu kwa ukombozi na mwanzo mpya in Jesus name. Reka boshita labaganda reka rababoyanda. Nakomboa hatima yako, nakomboa maisha yako. Let this be a new beginning in the name of Jesus. Jina la Yesu. Asante Yesu. Sema asante Yesu kwa ukombozi na mwanzo mpya katika jina la Yesu. Receive it. Rekarababoyanda. Nakomboa hatima yako, nakomboa afya yako, nakomboa maisha yako in the name of Jesus. Jina la Yesu. Inueni mikono, sema asante Yesu. Rudia nyuma yangu, asante Yesu kwa ukombozi, kwa kibali na kwa mwanzo mpya. Nimekataa shetani na kazi zake zote, madhabahu yote mbaya, achilia maisha yangu, achilia njia zangu in the name of Jesus. Receive it, receive it. Mungu akaponye, Mungu akakupe mwanzo mpya. Ninavunja sauti zote za kipepo, navunja aina yote ya uganga na uchawi, navunja madhabahu yote mbaya, natangaza afya, natangaza uzima, natangaza kibali in Jesus name. Rekarababoyanda. Inua mikono yako tu tuombe. Lazima ukatae shetani. Inua mikono yako, rudia nyuma yangu. Bwana Yesu, mchana wa leo nimekataa shetani na kazi yake yote, madhabahu yote mbaya kinyume na maisha yangu, kinyume na familia yangu, upande wa mama yangu, upande wa baba yangu, mahali nimezaliwa, yote ninaivunja, yote naikataa, yote naiharibu, yote naing'oa, yote naisambaratisha katika jina la Yesu. Vunja hizo madhabahu zote katika jina la Yesu. Destroy them, destroy them, break them, break them today, break them. Vunja zote katika jina la Yesu. Destroy them today, destroy them today, destroy them today, destroy them today. Vunja hizo madhabahu, vunja hizo sauti, vunja huo utawala wa mapepo katika jina la Yesu. It is a new beginning. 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 Kuna madhabahu inakuachilia sasa. Kuna mahali watu wa familia yenyu waliwekwa, lakini unatoka sasa. Unatoka, unatoka. You are coming out. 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 You are coming out.
In the name of Jesus. Rekaboshita la baganda. Kerabaganda rababo. Rekaboshita la baganda. Kuna watu wanatoka kutoka kwa vifungo, kutoka kwa madhabahu mbaya katika jina la Yesu. Natangaza kibali, natangaza mwanzo mpya katika jina la Yesu. Ninavunja aina yote ya uharibifu, aina yote ya vita naivunja katika jina la Yesu. Aina yote ya vita naivunja katika jina la Yesu. Rekaboshita la baganda, kerabaganda rababoria. Rudia nyuma. Bwana Yesu, nimekataa shetani na kazi zake zote katika jina la Yesu. My God and my Father, ninainuka kinyume na sauti, nainuka kinyume na madhabahu. Every foundational problem against this family be broken in the name of Jesus. Vikao zote za kipepo nazivunja katika jina la Yesu. Let favor speak. Let favor speak in the name of Jesus. Inua mikono, sema nakataa shetani na kazi zake zote katika jina la Yesu. Napokea uzima. Inua mikono, napokea uzima in Jesus name. Natangaza uzima, natangaza kibali, natangaza mwanzo mpya katika jina la Yesu. Natangaza uzima, natangaza kibali. Hii nguvu za giza ziachilie maisha yako. It's a new beginning. Ha shakayanda rababo raba shanda rabaganda. It is a new beginning. It is a new beginning. Oya kĩambĩrĩria kĩerũ. Ninavunja uonevu, navunja sauti ya vita katika jina la Yesu. Receive a new beginning. Amũkĩra kĩambĩrĩria kĩerũ. Yes, a new beginning. A new beginning. A new beginning. Let God arise. Your enemies be scattered. Let God arise. His enemies be scattered. Let God arise. His enemies be scattered. Let God arise. Mungu ainuliwe. Maadui wote waaibike. Maadui wote waaibike. Maadui wote waaibike. Maadui wote waaibike. Wewe hautaaibika. Nguvu za giza hazitakupinga. Oh, sharabahanda rekarababoyanda, hautaaibika wewe. You cannot suffer shame. Mama, you will never suffer shame. You will never suffer shame. Nafuta mshale wa aibu, nafuta vita zote, nafuta aina yote ya uonevu in the mighty name of Jesus. Ha, Mungu ainuliwe, maadui washindwe. Yes, maadui wote washindwe. Pokea favor ya Mungu, pokea kibali. Let God arise and your enemies be scattered. Pokea, there is favor. Mungu anatengeneza njia. Ah, shakayanda rababo. Mungu anatengeneza njia. He is making a way where there is no way. He is fighting your battles. He is removing you from this bottomless pit. Anakutoa kwa hii shimo ya uharibifu. You are coming out. Wacha atoke. Anatoka. You are coming out. Unakam. Toka, toka, toka. Wewe hautashindwa. Wewe hautashindwa. Hutashindwa. Adui hata kuchekelea. I am removing you from this pit. Ha sharabahanda. The enemy will not prevail against your life. Ninavunja aina yote ya vita. Navunja madhabahu yote, michoro yote ya adui, yote ninavunja, yote ninafuta, yote ninaharibu katika jina la Yesu. Receive a new beginning. Receive a new beginning. Receive a new beginning. Let God favor you. Let God favor you. Let God favor you. Baba, katika jina la Yesu, Ninavunja mshale wote wa vita. Navunja aina yote ya uharibifu. Navunja nguvu zote za giza. Receive a new beginning. Lekaboshita la baganda. A new beginning. A new beginning. In the name of Jesus. Nakomboa hatima yako, nakomboa maisha yako. Receive a new beginning. May God fight all your battles. Pokea kibali. Pokea mwanzo mpya. In Jesus' name. Receive a new beginning. God fight your battles. Ha sharabahanda. Rekaboshita la baganda. Navunja aina yote ya vita. Rekarababoyanda. Pokea kibali. Pokea a new beginning. A new beginning. A new beginning. In the name of Jesus. Ngai akuhuranire mbara ici. Na kuinua tena. Na kuinua tena. Na kuinua tena. Yes, arise and shine. Arise and shine. Vita ifike mwisho. Pokea kibali. Pokea kibali. Pokea favor. Pokea, pokea, pokea. His enemy. It is him who will teach you how to fight. No fundithanagia kũrũa. He will teach you. Pokea kibali. Pokea, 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 pokea. Mama, God is calling you to a place of prayer. Unaitwa. Yes, pokea nguvu. Vita Mungu akupiganie. Maadui wote waaibike katika jina la Yesu. Be empowered. Be empowered. Be empowered. Pokea. Pokea. Wewe ndũngĩhotwo. Hautashindwa. Hautashindwa. I am announcing today. Hautashindwa. Pokea, pokea, pokea. Pokea. Oh, pokea. Ukira. Ukira. Waliiba vitu zako za mikono. Leo nakuinua. Inuka sasa. Inuka sasa. Inuka sasa. Pokea. Pokea mama. Pokea. It is a new beginning. Gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria. Be empowered to pray. God is calling you. Mutumia wa kigongona. Rekaboshita la baganda. Yes, Mwathani arakũrũĩra mbara ciothe. Mungu anakupigania vita. Rekaboshita la baganda. Amũkĩra hinya mwerũ. Amũkĩra hinya mwerũ. Yes, there is an anointing in your life. Ah, intercessor. May you be empowered. Be empowered. Be empowered. Be empowered. You do miracles so great. Inua mikono. Wewe ni mshindi. Wewe hutashindwa. Nani alisema utashindwa? Unashinda. Unashinda. You are overcoming. No, uraugire ni ukuhotwo. Huwezi ukashindwa. Unasikia? Huwezi ukashindwa. Huwezi ukashindwa. Nani akushinde? When God is for us, who can be against us? Mungu akupe ushindi. Lekaboshita la baganda. Yes, in the name of Jesus. Lekaboshita la baganda. Rekarababoyanda. Pokea ushindi. Pokea ushindi. In the name of Jesus. There is a season that is coming out. Kuna mahali Mungu anakutoa. Anointing over your life. Let this anointing work for you. Yes, pokea. Rabashanda rabaganda. Kerabaganda. Rabashanda rabaganda. Rekarababoyanda. Pokea. Receive it. Hii vita ifike mwisho. Pokea. Mbingu ikutetee. Igũrũ rĩkũtetere. Navunja mishale yote ya vita, utawala wote wa mapepo na nguvu za giza. Yes, Ngai akũũranĩre. Amũkĩra.
Amukira, amukira, pokea.
Else like for you are great.
Yes, pokea.
You do so
You are more than a conqueror, unashinda. Sharabahanda. Amukira, amukira. Pokea, pokea mama. Amukira, amukira, amukira. Yes, Mungu anaenda kufanya kazi na wewe. God is going to use you in a mighty way. Yes. Lekaboshita la baganda. Ndwamukire hinya wa Ngai. Yes. Anointing is breaking every yoke. Mafuta inavunja nira zote.
And you
Tusimame kwa miguu yetu. Tusimame wote.
we lift our voice in worship.
Stand up.
Praise your holy name.
Inua mikono yako.
The glory
Yes.
and the honor.
Muinue, muinue. She needs to take in a lot.
Lift our voice in worship.
Yes. There is an anointing that will break every limitation.
Praise your holy name.
Yes.
You do miracles so great.
Yes. Yes. Yes.
There is no one else like you.
I break this demon. I break it. I break it.
There is no one else like you.
In the name of Jesus.
For you are great.
It is a new beginning.
You do miracles so great.
You do me amukira, amukira, amukira.
There is no one else.
Ndukuhotwa. Ndukuhotwa. I refuse it. In the name of Jesus.
There is no one else like you.
Ndarega thĩna.
For you are great.
Ndarega mbara. Hii vita ifike mwisho. Let there be a new beginning. A new beginning for you. Hakuna mshale wa vita kinyume na maisha yako. I bless you today.
There is no one like you.
I bless you. I bless you today in the name of Jesus.
For you are great.
Yes, amukira. Na amukira kĩambĩrĩria kĩerũ.
You do miracles so great.
Pokea.
There is no one else like you.
A new beginning, mama. Mwathani akũrũĩre mbara ciothe.
There is no one else like you.
For you are great. You do miracles so great.
There is no
Receive it. Yes, there is something coming out of you. And God has waited for it for long. Itoke sasa. Let it come out. Itoke. In the name of Jesus. Lekarababoya. A fresh oil, fresh oil, fresh anointing.
Wewe ndiwe wa pekee.
Pokea. In the name of Jesus.
Wewe ndiwe wa pekee.
Amukira. Amukira.
Wewe ni
What God is about to do is beyond human comprehension.
watenda. Wewe ndiwe wa pekee.
Pokea mafuta mapya.
Wewe ndiwe, wewe ndiwe wa pekee.
Yes. Amukira, amukira.
Wewe ni mkuu, watenda maajabu.
Ukapigane vita na ushinde. Pokea, pokea. This anointing will catapult you.
Wewe ndiwe wa pekee.
No egoikio. Megũgũikia kũrĩa Ngai agũbangĩire.
Wewe ndiwe wa pekee.
This anointing. Rekarababo. Pokea.
Watenda maajabu.
Pokea. Natamka baraka. Natamka kibali juu yako katika jina la Yesu.
Wewe ndiwe, wewe ndiwe wa pekee.
Amukira. Pokea.
You deserve the glory.
And the honor. We lift your hands in worship and declare your holy name, for you are glory.
You deserve the
Pokea mafuta.
and the honor.
Let this anointing, let this anointing work for you, defend you in the name of Jesus.
We as we praise your holy name, for you are great.
You do miracles so great. There is no one else like you.
There is no one else.
There is no one else like you. For you are great. You do miracles so great.
There is no
There is no one else like you.
one else like you.
There is no one else. Every demonic activity, I command you to leave her. In the name of Jesus. Sema asante Yesu kwa ukombozi. Nimekataa shetani na kazi zake zote katika jina la Yesu.
Tukisema e Bwana, katoka kutoka mtini,
I release. Rekaboshita la baganda. Rekarababo. Rekarababozaya.
Receive it in the name of Jesus.
Tunasema e Bwana, tunakiri uwezo wako.
Pokea. Pokea. In the name of Jesus.
Oh,
Amukira a new beginning.
watosha.
Pokea.
Ninainua
May God fight all your battles. Receive a new beginning in Jesus' name.
tukisema e Bwana, katuokoa kutoka mautini.
Pokea, pokea hii mafuta iwatetee. Pokea. Oh, sharabahanda. Rabashanda rabaganda.
Tunasema e Bwana, tunakiri uwezo wako.
Pokea. Receive it. Receive it.
Oh,
Receive it.
wewe watosha.
Receive it.
Inua mikono yetu tukisema e Bwana, katuokoa kutoka mautini.
Inua mikono yako pahali uko. We worship you. Receive this anointing.
Tunasema
Lekaboshita labaganda. Rekarababoyanda. Pokea.
tunakiri uwezo wako.
Pokea. Pokea. In the name of Jesus.
Oh,
Receive it. Receive it in the name of Jesus.
wewe watosha,
Pokea. Mbingu ikakutetea.
wewe watosha, unatosha, wewe watosha,
Ukaione neema. Rabashanda rabaganda. Ke rabaganda. Pokea hiyo mafuta. In the name of Jesus. Pokea. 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 Kuna vita inaisha.
wewe watosha, unatosha, wewe watosha.
Kuna vita inaisha. Kuna vita inaisha. Wacha iishe. Mlete tena. Lazima iishe. I rebuke you demon. In the name of Jesus. Pokea.
Tunainua mikono yetu tukisema e Bwana, katuokoa toka mautini.
Natangaza mwanzo mpya kwa hii jamii. In Jesus name.
Tunasema
Inua mikono yako juu.
tunakiri uwezo wako.
Pokea. Inua mikono yako juu.
Oh, wewe watosha.
You have to conquer. Lazima ushinde.
Ninainua mikono yangu nikisema e Bwana, kaniokoa kutoka mautini.
Lazima ushinde.
Ninasema
Ninasema